And gentlemen, tuko hapa tena kwa mara nyingine. As you see, vitu vingi vinaendelea, there are a lot of vibes hapa, na hii ni weekend na tuko hapa kwa ugeni maalum kabisa wa Malaika wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Sasa mambo ni poa kabisa.
Fresh kabisa.
Niko vizuri.
Umefuturu mapema kabisa.
Mapema mno. Sasa hivi sio kufuturu tena. Sasa hivi tunasubiria muda wa kula.
Ehe, daku.
Marhaba.
Ehe, mambo mazuri kabisa.
Mambo ni bulbulu.
Samia Cup ndo kama unavyoiona, mambo ni mazuri, mambo yametaradadi. Kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwenye hii Samia Cup? Na ukiwa unatabasamu mujara.
Niseme tu kweli bwana.
Aha.
Hakuna sehemu ambayo kwamba nimevutiwa sana na kuja kila baada ya siku ni kama Samia Cup.
Ndio.
Samia Cup imewakusanya watu wengi sana.
Ndio.
Ila hasa kabisa kitu ambacho kimenivutia sana Samia Cup kuwa na wanawake wengi wazuri.
Wanawake wengi wazuri.
Wazuri, warembo, alafu wengi wana nyashi, alafu weupe.
Wewe ni shekhe, umefunga?
Hapa sasa sijafunga.
Hujafunga?
Hapa nishafuturu tayari.
Mwezi mtukufu.
Aha, mwezi mtukufu Ramadhani ni kweli ni kama ni hada, lakini kusifia kitu ambacho alichokiumba Mungu si dhambi.
Si dhambi.
Si dhambi.
Mwenyezi Mungu kaumba, wanasema.
Mungu ameumba na pia kamuumba zaidi. Mwanamke akiwa mzuri msifie tu.
Sawa. Sawa. Sasa chini ya masaa 24 kuanzia sasa kutakuwa na mtanange wa Kariakoo Derby ambayo itapigwa Amani Complex, New Amaan Complex Zanzibar. Unanipata?
Yes.
Na wewe ni Malaika wa Simba, tunakufahamu. Umejiandaa vipi kwa mechi ya kesho? Ukitazama kwamba umetoka kufungwa takriban mara 6 mfululizo na mpinzani wako, umejipanga vipi kwa mechi ya kesho na umejizatiti vipi kupokea matokeo ambayo yatatokea kesho?
Kwanza labda tu niwape taarifa kwamba mashabiki wote wa Yanga Africa, sawa, dabi ya kesho ni dabi nyepesi kweli kweli kwa Simba. Mungu amenipa maono, ameniambia kwamba usiku wa kuamkia leo akaniambia kwamba Simba huo mchezo anaenda kushinda na mchezo utakuwa ni mgumu sana, lakini mwisho Simba anaenda kushinda utofauti wa goli moja.
Moja.
Hiyo ichukue, Simba anaenda kushinda kwa utofauti wa goli moja. Sasa atashinda ngapi? Sio mimi, lakini Mungu kanipa maono, Simba kesho anashinda. Mashabiki wote wa Simba Sports Club wajiandae kwa kufurahia namna ipi kwamba wanavyoenda kumshenyenta Yanga Africa na kutoka kule mwali wao wakiwa wamemvesha na pia wamemwekea halwa tende, wakirudi nao hapa Dar es Salaam.
1-0.
Na unajua kusema kesho Yanga Africa anaenda kushenyentwa vibaya mno. Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini Simba anashinda kwa Yanga utofauti wa goli moja.
Pacome atacheza na dripu zake. Mgonjwa amepasha na anaonekana na tabasamu. Uko tayari kwa surprise ya Pacome? Na tunajua Pacome ni mchezaji ambaye anawatesa sana mkikutana naye. Mmejipanga vipi kwa hilo? Na inapotokea usiposhinda itakuwaje? Hebu weka nadhiri hapa, risiti yako tuitunze, kwa sababu Jumatatu inshallah kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukijaliwa tukiwa hai tuweze kukutafuta.
Sawa, lakini kucheza kwa Pacome lazima mfahamu. Sasa hivi pa Simba Sports Club tuna mchezaji ambaye ndio mwalimu wa Pacome ambaye anaitwa au la. Yani yule ni mwalimu.
Au
Ni mwalimu. Mambo anayofanya ukimwona shingo yake kama ndefu kumbe sio ndefu. Kwenye bolu ni hatari, haja kutokea katika nchi hii. Sawa, sasa kwa sababu Simba tuna mwalimu, Yanga kuna mwanafunzi. Siku zote mwanafunzi atabaki kwa mwanafunzi na mwalimu atabaki kwa mwalimu. Niwahakikisheni wana Simba wote, Simba kesho tusiposhinda hatutoi sare. Kesho Simba tusiposhinda, mimi naomba mashabiki wote wa Yanga Africa, sawa, hiyo ni ahadi yangu hiyo. Ahadi yangu mashabiki wote Yanga Africa, sawa. Naomba Simba tusiposhinda, naomba mashabiki wa Yanga wachukue prize. Wachukue prize. Zile prize wakishachukua, sawa, alafu wanikamate. Baada ya kunikamata, alafu waanze kuzibinya korodani zangu hizi. Ziko mbili tu. Ngoja, ziko mbili tu.
Taratibu, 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 Sheikh, taratibu, taratibu, taratibu.
Niko serious, niko serious. Sawa. Hapana. Hapana. Nasema hivi, ahadi yangu kesho Yanga asiposhenyentwa na kupakatwa na kuolewa vibaya mno, sawa, nikiwa kama malaika wa Simba nasema hivi, ahadi yangu Yanga kesho akifungwa Simba wachukue korodani zile hizi hapa, shabiki wa Yanga wote, alafu waanze kuzibinya kidogo kidogo, nikilia wanaongeza, wanaongeza, mwisho wa siku zipasuke. Hiyo itakuwa ni furaha yangu. Na ahadi hii naomba izingatiwe, mashabiki wote wa Yanga, sawa, waitekeleze. Akina Jibis nani, sawa, hiyo wakae mbali, lakini wa kwanza namwambia Nasoro Yanga, wa pili Ally Kamwe, Ahadi yangu za kubinya korodani zangu, Yanga akitoa sare mchezo wa kesho, waje kuzibinya kidogo kidogo korodani zangu mpaka zipasuke. Pa!
Utakuwepo Zanzibar?
Mapema kesho niko Zanzibar.
Sawa, kwa kumalizia, wewe kama shabiki wa Simba, malaika wa Simba, tutajie kikosi chako ambacho unaamini kesho mwalimu Steve Barker kikipanga 1 mpaka 11 basi mtaenda kushinda kuanzia 1 mpaka 11, kikosi chako cha ushindi tunapoenda kumalizia, na hapo umetoa ahadi na risiti yako tumeitunza. Tutajie kikosi chako ambacho unakiamini katika mechi ya kesho ya Kariakoo Derby.
Uzuri wake Simba na kikosi kipana sana. Ni okay, nambari 3 kuna kijana anaitwa Kiboba Guest. Yani Kiboba Best, yani kwamba ni Kibabage. Nambari 2 kule kuna baba yetu ambaye baba Esther aka Kapombe. Sawa, lakini namba hapa nambari 2 pale, sawa, kuna Tule pale anaitwa Kolo Tule. Yule sio nini yule Tule, yule ni Kolo Tule. Lakini pia kuna Rushine ambaye ni kapteni ambaye mwenye akili nyingi kuliko makapteni wote nchi. Sawa, lakini tukienda pale katikati nambari 6 yupo pale ambaye ni Kagoma, kazi yake ni kufanyaje? Ni kwa gonga gonga. Pale juu nambari 8 pale, sawa, nambari 8 pale tunaenda kumtia jamaa mmoja, ni huyu jamaa ni hatari yule. Sasa simuelewi. Hata simuelewi. Sawa, namtia pale mbam. Lakini naangalia, je, yule kijana ambaye kazaliwa upya, Clatous Chama kazaliwa upya katika sayari ya soka, haijatokea katika nchi hii. Sawa, lakini mwingine huku nambari 11 namtia Allah ambaye ndiyo mwalimu wa Pacome Zouzoua. Nambari 7 kule Ribasei Guei. Sawa, nambari 9 pale namtia kijana mdogo pale anaitwa Selemani Mwalimu, akawafundisha wanafunzi wake, maana Yanga ni wanafunzi. Sijui unaelewa vizuri eh? Yaani hapo suna ni suna nielewa elewa au bado niendelee kukusabia?
Risiti yako tunaitunza. Malizia, malizia, ha?
Kwa hiyo kwa kikosi hichi ambacho nimekusabia kidogo sana. Kidogo sana. Kikosi hichi sawa ambacho wewe nimekuambia, bado uko nje kuna watu ni hatari. Akina Nabii wako kule nje wakiwasubiria. Sawa, lakini bado kuna akina Mose Abraham wako kule, vijana wanasubiria moto waingize. Chama sasa hivi kazaliwa upya. Yaani katika mchezaji ambaye tunashangaa huyu anatumia uchawi kama Clatous Chama. Kwa hiyo kesho ni mapema, kikosi changu ni hicho. Sawa.